Kauli yangu ni kauli ya chama, na kila binadamu ana haki sawa. Kwanza nimefurahi, nimemwona kaka yangu hapa. Naomba kwanza mbunge asalimie, nijue nimefika kwenye eneo lake.
Butiama oye! Masaba safi! Mistari oye! Samia Suluhu Hassan oye! Mwenezi wetu taifa Makonda oye! Ndugu yangu mwenezi taifa Paul Christian Makonda, karibu sana Butiama. Wananchi hawa wamekuwepo hapa mapema tangu saa 3 wakiwa na hamu ya kukutana na wewe unayeleta salamu za Chama cha Mapinduzi. Sisi Butiama tuko vizuri, tunatambua juhudi ambazo zimefanywa na Mheshimiwa Rais anayetoka na Chama cha Mapinduzi kwenye sekta zote. Sekta za utawala neki, hatukuwa na jengo la halmashauri, limeanza baada ya Mheshimiwa Samia kuingia kazini, akatoa fedha, jengo likajengwa. Hatukuwa na VETA, mwenezi wetu VETA ipo na imeanza kupokea wanafunzi. Hatukuwa na chuo kikuu cha Mwalimu Nyerere, miaka mingi kilikwama, kinaanza mwaka huu na kimeanza kupokea wanafunzi. Ameanza kujenga hospitali ya wilaya ambayo haikuwepo. Shule za sekondari ndani ya miaka hii miwili shule 8. Mambo ni makubwa ametufanyia rais wetu. Tunatambua wana wa Butiama, Watanzania wanatambua. Tunakaribisha sana kwa sababu ya giza, mheshimiwa atapata nafasi ya kujieleza vizuri kwenye mkutano wa hadhara kesho.
Waheshimiwa viongozi mlioko hapa, nafahamu ya kwamba mmekaa muda mrefu kutokana na mapendo yenu makubwa kwetu, hamkujali, mmevumilia. Lakini la pili, nafahamu ya kwamba naenda kutembelea nyumba ya baba wa taifa. Lakini jambo la tatu, najua ya kwamba katikati yetu tunaweza kuwa na changamoto mbalimbali, ikiwemo ya mwenyekiti wa serikali ya kijiji, ikiwemo ya maji, pamoja na mafanikio ambayo mheshimiwa mbunge ameyasema. Nawaombeni jambo moja, kwa muda huu naweza nisitende haki. Kauli yangu ni kauli ya chama, na kila binadamu ana haki sawa. Mniruhusu nende nakokwenda. Kesho tuko pamoja na tuko hapa hapa kwenye mji wetu, na mheshimiwa mbunge tutakuwa naye, mheshimiwa mkuu wa wilaya tutakuwa naye, na mimi nimeona ya kwamba serikali ya kijiji mna wasiwasi nayo. Sasa hapa tulipo sasa hivi yamebaki masaa machache kesho ifike, si ndio? Wanasema za mwizi ngapi? Naomba mniruhusu niende, takaa na viongozi, tutakubaliana na kesho tutatoa majibu juu ya kero na changamoto mlizonazo. Sawa ndugu zanguni.